Njia ya kukuza kanisa kwa kasi kubwa. Vina uwezo mkubwa wa kukuza kanisa kwa kasi kubwa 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 mno. Na nilizungumzia hii wiki ile iliyopita Jumapili kwamba huu ndio moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ni watu. Mungu anapenda watu. Alikufa kwa ajili ya watu ili wapate kuokolewa. Hivyo lazima uelewe kwamba Mungu anatamani kupata watu. Kwa hiyo lazima tufike pale tuondoe ile hali ya kuridhika. Unajua wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba tuko watu kadhaa, mtu ukaridhika ukasema kanisa letu limeshakuwa, liko kubwa kabisa, limetosha kabisa, I say tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Lakini Mungu anahitaji kuona zaidi na zaidi na zaidi watu wakiokolewa, wakija kwake. Mungu anakusudia hivyo na anafurahia anapoona watu wanaokoka. Na unajua, ngoja nikwambie, ni vizuri tuweze kuangalia hivi kwa hali iliyopo sasa hivi, watu waliokoka si wengi kama vile watu ambao hawajaokoka. Watu waliokoka si wengi kama vile ambavyo watu ambao hawajaokoka walivyo wengi. Na tunapaswa sisi kama kanisa kutafuta jinsi itakavyokuwa ili kuwafanya watu wa Mungu warudi kwa Mungu. Shetani asimiliki watu wa Mungu. Tupunguze ile idadi ambayo shetani anamiliki, tuwalete kwa Mungu, ili Mungu wetu awe na idadi ya watu wengi kuliko ni shetani, kwa sababu watu ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua uhalisi, ndio maana ukisoma kwenye maandiko unaona vile ambavyo Mungu huwa anafurahi sana na kunatokea furaha mbinguni mwenye dhambi moja tu anapotubu. Furaha kubwa, yaani kunageuka na kuwa furaha na kuwa sherehe, lakini kwa mwenye dhambi moja tu anapotubu. Na mimi ninaamini kwamba tukiwa vizuri twaweza kuifanya mbingu kila wakati kuwe na sherehe zisizokoma mbinguni kwa kuwaleta wengi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufanye hivyo kwa sababu hiyo ndio moyo wa Mungu, ndio furaha ya Mungu. Kama unahitaji kumfurahisha Mungu, unajua nini? Kuna wakati fulani nikasikia watu wanaomba wanasema, Bwana natamani kukufurahisha, lakini hatumfurahishi kwa namna nyingine isipokuwa ni kuwafanya watu waje kwake. Hapo ndipo utakapoleta furaha mbinguni kwa vile ambavyo watu wanamjia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ni lazima kanisa liwe kanisa kubwa. Hapa tuwe na kanisa kubwa kabisa. Ni lazima tuwe na kanisa kubwa kwa sababu ni moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu angependa si hapa tu tupajaze, lakini na kule nje watu waweke matenti, watu waje wa wingi kwa Kristo. Hilo ndio kusudi la Mungu, na Mungu anapenda kuona kitu kama hicho kikitokea katika kanisa. Nataka nizungumze umuhimu kwa nini kanisa liwe kubwa. Natuzungumzia hiyo sana. Kwa nini kanisa liwe kubwa? Kwa nini? Kuna nini? Sawa, ni moyo wa Mungu. Kwa nini? Kuna faida gani kanisa linapokuwa kubwa? Kuna faida gani tunapata tunapokuwa na wingi wa watu? Kuna faida gani? Lazima ufahamu kanisa linapokuwa kubwa ni kama tunatimiza unabii. Hilo jambo la kwanza. Ni kama tunaingia katika hatima ya unabii. Tunautimiza unabii. Unajua, ukisoma katika Ayubu 8 mstari wa 7, Biblia inasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7 inasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Huo ndio mpango wa Mungu, kwamba mwanzo tunaweza tukaanza kwa udogo, lakini mwisho lazima awepo maongezeko sana. Si kwamba Mungu anafurahi kwamba mtu mmeanza kwa udogo na mnabaki vile vile kwa udogo, mnabaki hivyo hivyo kwa uchache. Kuna andiko fulani ambalo watu wanalishika, wakati mwingine linasumbua watu. Msifadhaike enyi kundi dogo. Watu wanaona tumeambiwa tusifadhaike, Mungu anakusudia kutupa huo ufalme. Sawa, lakini alisi Mungu moyo wake ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu moyo wake ni watu. Anatamani kuona kweli tumeanza katika mwanzo mdogo, lakini tunaendelea kuzidi na kuzidi na kuongezeka sana.
Hilo ndio kusudi la Mungu. Kwa hiyo tusirizike vile tunavyokaa na tunaona vile ambavyo pengine watu wanapokuwa mahali hapa wanaweza kawepo watu hapa mahali hapa ukaona kama watu wamezidi. Hapana, bado Mungu anataka kuona watu. Ifike pale iwe ni ibada ya kwanza, iwe ibada ya pili, iwe ibada ya tatu, iwe ibada ya nne. Huo ndio mpango ambao Mungu anakusudia, kwa sababu hataki hata mmoja apotee, lakini wote wafikirie toba. Hilo ndio kusudi la Mungu. Unajua shetani wakati mwingine anatupa kurizika. Anatupa kurizika. Unaona tunatosha. Hawa watu ni wengi. Wanatosha kabisa. Mbona tuko wengi kabisa? Mbona tunaweza kufanya hiki na kile na kile? Hapana. Lakini moyo wa Mungu bado anategemea kuwepo na watu wengi. Hebu nizungumze faida ya pili ya kuwa na kanisa kubwa. Lazima kanisa hili liwe kubwa sana, kwa sababu bado kuna kazi ambayo haijafanyika inatakiwa kufanyika. Bado kuna kazi ambayo haijafanyika inatakiwa kufanyika. Hebu nisomee Mathayo 9 mstari wa 37. Bado kuna kazi ambayo haijafanyika inatakiwa kufanyika. Nisomee Mathayo 9 mstari wa 37.
37 Anasema mstari wa 37, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
37. Asante sana, panatosha. Haya ni maneno ambayo Yesu alizungumza. Aliwaambia wanafunzi, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ni maneno ambayo Yesu amesema, mavuno. Yaani Yesu alipokaa akaangalia katika ulimwengu wa roho, aliona mavuno mengi, aliona watu wengi ambao wanahitaji huduma, lakini shida ilikuwepo ni watendakazi. Anaposema mavuno ni mengi, ina maana kazi bado ni kubwa sana, anataka kuielezea. Kazi bado ni kubwa mno. Yaani kama basi tumeanza kazi sasa hivi ni saa 1:30, bado tuna masaa hapo mbele mengi ya kufanya kazi, kwa sababu mavuno bado ni mengi sana. Na haya ni Yesu anazungumza, mavuno bado ni mengi sana. Kuna namna ambavyo Mungu anaangalia tofauti na vile sisi tunavyoangalia. Yeye anapoangalia anaona watu, anaona mavuno, anaona bado kuna watu wanatakiwa kufikiwa, anaona bado kuna watu wanatakiwa kuhubiriwa, bado kuna watu wanatakiwa kujengwa na kuletwa ndani ya nyumba ya Mungu. Mavuno bado ni wengi. Kuna watu ambao bado wanatakiwa kuweza kuokolewa na ili waweze kujua Kristo ni nani, watoke katika mambo yanayoshika. Na unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wakati mwingine Biblia inatuzungumzia sisi ni nuru. Tunapokwenda tunaachilia nuru kwao, wanatoka gizani wanaingia katika nuru. Tunapeleka nuru kwa sababu ndani yetu tunaye Bwana mwenye nuru. Tunaachilia nuru na wale watu wanaona, wanaingia ndani, wanaingia kwa Kristo, wanaokolewa, wanamjua Kristo, wanatoka katika maisha yao mabaya, wanakuwa watu wema, na tunaifanya dunia kuwa sehemu nzuri sana ya kuishi. Unajua uhalisi, ukimtoa mtu aliyeokoka katika ulimwengu wa leo, ukimtoa katika hii dunia, hii dunia haitafaa kuishi. Hii dunia itakuwa tabu, hii dunia itakuwa na machozi, hii dunia watu watararuana, kila mtu atafanya anavyoweza. Utajua umuhimu wa mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunapofanya watu wa Mungu wanaokoka, watu wa Mungu wanakuja, tunaifanya dunia kuwa nzuri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini shida kubwa ni watendakazi. Na mimi na wewe ndio watendakazi wa siku za leo wa kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, mimi ni mtendakazi katika nyumba ya Mungu. Mimi ni mtendakazi katika shamba la Bwana. Bwana anatutegemea sisi tuweze kufanya kazi. Bado mapema tunapaswa kufanya kazi. Tena tunapaswa kufanya kazi kwa haraka kabla hajafika pahali watu wakaanza kuchoka. Na Mungu anatamani kuona watu wengi. Nimesema huo ndio moyo wa Mungu anataka kuona. Unajua, ukiangalia takwimu, tuangalie takwimu ya ile eneo letu ili tu Kweli kuna kanisa hii tuangalie kijiji. Kijiji chetu kina kama kata ina kama vijiji vitano ndani yake, si ndio hivyo eh? Ina kama vijiji vitano. Na katika vijiji vitano angalia makanisa yaliyopo ya kiroho katika hiki kijiji ni mangapi? Angalia watu waliomo ndani yake ni wachache sana. Sidhani kama tutafika hata kama tunafikisha watu 1500, sidhani. Tunafika kweli? Wale watu wanaofahamu kijiji hiki na makanisa yaliyopo, tutafika watu 1500 tukijikusanya wote mahali pamoja? Hata 1000 hawafiki. Asante sana kwa kuniambia hivyo. Sasa hao waliopo katika hiki kijiji wanaenda wapi? Tunamwachia nani? Alafu Mungu ametuamini akatuweka sisi katika hiki kijiji, akitaka tuifanye kazi. So unaona ninavyosema bado ni saa 1 na bado tuna kazi ndefu. Ukiangalia tu takwimu ya eneo letu, uhalisia bado tuna kazi ndefu sana ya kufanya. Na ndio maana nasema lazima ili kanisa lijae. Lijae tena watu wengi, kwa sababu bado watu ni wengi sana ambao hawajafikiwa. Sijui kama mnanielewa. Ninaposema lazima ili kanisa lijae, ninaangalia takwimu. Watu ni wengi. Na unajua, ngoja nikwambie, ni wewe tu kwamba hujatoka ukaangalia na ukufuatilia. Ni rahisi sana kuwaleta. Inawezekana huyu akawa mgumu, yule akawa mgumu, lakini kuna mtu ambaye anamtafuta Kristo bado hajampata. Anatafuta mtu wa kumwelekeza. Nakumbuka miaka ya nyuma, siku moja alikuja mama mmoja tukiwa kwenye ibada ya Jumatano kama ya leo. Na alikuwa ni bibi bibi tu. Nikamwona Jumatano ameingia kanisani. Alikuja na mzigo wa majani akaweka pale nje. Alafu akaingia kanisani. Alipoingia kanisani, alinamisha kichwa kwa mara yake ya kwanza, akalia kwanza, akalia sana, akalia kweli. Akamwambia Mungu, maadamu nimefika hapa, najua shida zangu zote zimeisha. Baadaye tukakaa tukazungumza naye. Huyu mama anazungumza, anasema mtoto wake alipata kama kichaa. Alikuwa kichaa, sio kama alipata, yani alikuwa kichaa. Kichaa kabisa. Na alipochanganyikiwa yule mtoto akawa anatembea huko na huko, anafanya vitu vya ajabu. Alienda kwa waganga wa kila namna, alifanya kila anachoweza. Anakwambia nilifungua ng'ombe si moja, nikaenda kuuza nikipeleka pesa kwa waganga ili nimtibu mtoto wangu. Na alikuwa na watoto watatu tu, wote ni vijana. Ili nitibu mtoto wangu. Akafungua ng'ombe ya kwanza, akafungua ng'ombe ya pili, anauza kila alichonacho aliuza ili mtoto aweze kupona. Akafika pahali siku moja, anasema akiwa amekaa nyumbani kwake akalia sana, baada ya kuona kila kitu kimeshindikana na hana kitu cha kugusa tena, pengine aguse shamba, pengine auze shamba, na hajui atafanya fanyaje. Anasema wakati amekaa, anasema alikaa ndani kwake, ni mataifa huyo, anakwambia akiwa amekaa ndani yake akamwambia Mungu, nataka ulete mtu atakayenisaidia ili niweze kupata suluhisho la hii shida. Anasema akalia kweli ndani kwake. Cha ajabu akatokea mshirika mmoja akaenda nyumbani kwake. Alipofika akaanza kumsikiliza vile anavyoelezea na matatizo yake. Akamwambia nataka nikupeleke kanisani, nikuelekeze pale ambapo utakwenda, alafu ukienda utawaambia watu ile shida yako, watakusaidia. Na kwa kuwa alimwomba Mungu, nataka mtu atakayenisaidia, akasema hili ni jibu la Mungu. Akaja hapa kanisani. Na kweli alipokuja akamleta yule mtoto, aliombewa na yule mtoto alipona kabisa. Na akawa mzima mpaka leo. Ni kijana ambaye ameshaoa na ana watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumza nini? Kuna mtu mahali analia, anatamani wapi atapata msaada, nani atakuja kunisaidia? Na sisi tumekaa tumenyamaza kimya. Tunatakiwa kwenda na kuwasaidia wale watu na kuwaleta ndani ya kanisa. Ndio maana nakwambia lazima kanisa lijae, kwa sababu bado kuna watu wengi sana ambao wako nje ambao hawajaingia. Wako wengi sana, idadi ya watu ni kubwa. Na jinsi ambavyo Mungu ametuweka sisi, ametuweka ili kuhakikisha kwamba wale watu wameijua kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jukumu letu kuwapunguza watu, idadi ya watu waendao jehanamu na kuwaleta kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kanisa hili likue, liwe kubwa kabisa. Ninatoa hivyo kama tangazo katika ulimwengu wa roho, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Lazima kanisa hili liwe kubwa sana sana kuliko lolote, ukielewa namna hiyo. Na nataka uelewe hivyo ili tuweze kufanya kazi pamoja. Hebu nizungumze jambo la tatu. Nizungumze faida ya tatu inayoletwa Kanisa linapokuwa kubwa, na itakuwa hivyo, lazima liwepo kanisa kubwa, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu nyumba yake ipate kujaa. Ni mapenzi ya Mungu, lazima liwepo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu. Ni mapenzi ya Mungu kanisa lipate kujaa, sio mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mungu kanisa lipate kujaa. Unaposoma katika Luka 14 mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akawaambia watumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani ya nyumba, nyumba yangu ipate kujaa. Nitalirudia. Bwana akawaambia watumwa, toka nje uende barabarani na mipakani na kuwashurutisha kuingia ndani nyumba yangu ipate kujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Yesu alizungumza, anawaambia anaposema Bwana akawaambia watumwa toka nje. Anapozungumza kuhusu Bwana anazungumzia kuhusu Yesu. Aliwaambia watumwa, watumwa ni wakina nani? Ni sisi. Toka nje uende barabarani ukawashurutishe watu na kuwaleta nyumba yangu ipate kujaa. Mungu anakusudia, ni mpango wa Mungu kwamba nyumba yake ipate kujaa. Hicho ndicho Mungu anachotaka, nyumba yake ipate kujaa. Hebu lisome tena hilo andiko, Elisha. Luka 14 mstari wa 23.
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
Asante sana. Toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe watu kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Haya ni maneno ambayo Yesu anasema, toka nje. Wakati fulani nikasikia habari ya kanisa fulani, mchungaji alikuja kanisani siku hiyo asubuhi na mapema, alafu akalisoma ile andiko. Baada ya kulisoma andiko hili, ilikuwa saa 4 asubuhi, akawaambia watu ibada imeisha, tutakutana hapa saa 9. Cha msingi toka nje uende barabarani ukawashurutishe watu wapate kuingia, nyumba yangu ipate kujaa. Hivyo ndivyo Mungu kaniambia. Kwa hiyo nendeni, tutaonana hapa saa 9. Sasa watu walipotoka, wengine wakasema, hivi mchungaji, si tumekuja kanisani anatuambia tutoke, eti tuende barabarani tukalete watu nyumba ipate kujaa? Yaani mchungaji vipi? Wengine wakatoka wakaenda nyumbani, lakini wengine wakatoka wakaenda kweli kushuhudia. Na ujue kwamba lilikuwa ni neno la Mungu, watu wakalitii, na lilikuwa ni neno la wakati. Walipotoka, mmoja alishuhudia mahali fulani akapata watu kama 5. Mwingine akashuhudia akapata kama watu 6. Mwingine akaenda nyumbani kwake akawachukua ndugu zake na nani na nani, akamwambia hebu twendeni kwanza, naombeni twendeni leo tu, hata kama hamtaenda siku nyingine, twendeni leo tu, tuingie tu kule kanisani. Amewakuta pale wamekaa wanaendelea, akawachukua wote akawaleta. Wengine wakatoka wakaenda barabarani, wengine wakatoka wakaenda baa, wengine wakatoka wakaenda kila mahali, watu walizagaa. Na naomba Mungu, kama umesema tutoke tuwashurutishe watu kuingia ndani, basi Bwana ukapata kuwa pamoja nasi. Walipokuja ibada ya saa 9, wengine walienda nyumbani wakalala. Walipokuja watu ibada ya saa 9, walikuja watu wengi sana. Kanisa likajaa tupu, likajaa watu tele. Na yule jamaa, yule mtumishi wa Mungu akahubiri. Alipohubiri, watu waliookoka pale karibia nusu ya kanisa wakakaa kanisani. Wakakaa kanisani. Walitii andiko hili. Na alikuja tu likasomwa. Toka nenda barabarani na mipakani, washurutishe watu kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Na hicho ndicho Mungu anachotaka kuona. Tutoke tuende, tuwaambie watu, tuwalete kwa Kristo. Hilo ndio kusudi la Mungu. Na unaweza kaelewa moyo wa Mungu ni watu. Anachotaka ni watu. Umekuja hapa ni sawa, lakini alitamani ungelikuja na yule rafiki yako. Anatamani ungekuja na yule ndugu yako. Anatamani siku moja ungemleta mama yako. Anatamani siku moja ungemleta baba yako. Ungemleta na yule rafiki yako unayepiga naye hadithi. Ungemleta na yule jirani yako. Hiyo ndio Mungu anachotamani, anatamani watu. Na kama tunataka kuzifurahisha mbingu, jitahidi kuleta watu. Wafanye watu waje kwa Kristo. Na kuna ahadi kubwa Kwa mtu yeyote ambaye anayafanya hayo, Mungu anambariki, kwa sababu ndio sehemu tu ambayo unaweza kumgusa Mungu vizuri sana, kwa kumfanya mmoja kuwa mwana wa Mungu, kuingia ndani na kumtoa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni kusudi la Mungu, watu wapate kuingia ndani, watu wapate kuja kanisani, watu wapate kumfuata Kristo. Nakumbuka wakati mwingine tena nilikuta kanisa fulani lilinishangaza. Wao walianzisha vikundi kwa namna yao, kwa namna yao kabisa. Unajua hivi vikundi viko kwa namna tofauti tofauti, na kila kanisa ukienda kuna namna yake. Kuna hilo kanisa nilikuta watu walipewa nafasi ya kufanya vitu fulani kwa lengo la kuwakusanya watu waje kwa Kristo. Nikaenda kikundi moja nikakuta mama mmoja, yeye alianza tu kufanya kama maombi. Yaani maombi tu kikundi, lakini akakifanya kama maombi. Kwa hiyo akawa anaomba sana, na yule mama alikuwa na neema sana ya maombi. Kwa hiyo akawa anaomba, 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 anaomba. Na anaomba pamoja na wale washirika wengine. Katika kuomba watu wengi walikuwa wanakuja, wale wanaotaka maombezi. Anawaombea, anawaombea, anawafundisha neno la Mungu, anawaleta kanisani. Yule mama aliingiza zaidi ya watu 100 ndani ya kanisa kwa kupitia kikundi, kwa sababu ya watu waliokuja kufanyiwa maombi. Unajua, ngoja nikwambie, maombi sio lazima uwe nabii fulani. Unaweza ukaamua hata wewe leo ukasema nakaa hapa nawaombea watu, na Mungu atafanya. Si unaombea kwa jina la Bwana, na si unaweka mikono kwa jina la Bwana? Anayeponya ni nani jamani? Ehe, na kwa kuwa ni mapenzi yake, watu watakuja na wengi wataingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona tena mwingine, yeye alipewa mzigo wa ajabu sana. Yeye alikuwa anafuatilia watu wale wa vijana wanakunywa kunywa madawa ya kulevya. Wakawa wanafuatilia wale wamelala barabarani, wamechoka, wako hoi. Yaani wale wa mama niliwawekea saluti, kwa sababu kuwahudumia wale watu ni ngumu sana. Kwa sababu unaweza kukaa nao, wewe unawahudumia, anatafuta namna ya kukuibia. Unaweza kukaa nao, wewe unahudumia, wanatafuta namna chochote wachukue. Wanaweza hata wakakutukana, wanaweza kufanya vitu vya ajabu, wako ovyo sana. Lakini yule mama alipambana, na katika wale watu walioleta walipatikana wachungaji na watu wakubwa na wahudumu wazuri ndani ya kanisa. Huo ndio moyo wa Mungu. Kama kuna kitu unataka ku moyo wa Mungu, waambie watu kwa habari ya Kristo. Waambie watu kwa habari ya uzima. Waambie watu kwa habari ya Yesu. Na hao watu tuko nao wametuzunguka kule majumbani. Neno la Mungu linasemaje? Toka nje, nenda barabarani, nenda mipakani, washurutishe watu waje ingie ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na hicho ndicho anachotaka kuona tukikifanya. Ikiwa ni kwenye kikundi, lazima mfike mahali pa kuona hili kwamba hili ni muhimu. Tunapaswa kuambia watu waingie ndani ili nyumba ya Mungu ipate kujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu nizungumze jambo la nne. Ni lazima kanisa lililoko mahali hapa liwe kubwa haswa, na ndivyo litakavyokuwa, kwa sababu shamba lako na mavuno ni hii ulimwengu, hii dunia ni shamba letu. Dunia imewekwa kama shamba la Mungu, na huko ndiko yaliko mavuno. Dunia ni kubwa, watu walioko duniani ni wengi sana. Watu walioko duniani ni wengi sana ambao tunatakiwa kuwafikia kwa nuru ya Kristo ili wapate kuingia katika nyumba ya Mungu. Mahali popote unapopita, wewe jua hili ni shamba la Mungu. Eneo lolote unapokwenda, elewa hili ni shamba la Mungu. Na ukiwepo katika eneo lolote, wewe jua wewe ni mtendakazi. Mtu yote akikukalia karibu, mwambie habari ya Injili. Ni juzi nilisafiri, nilikuwa natoka Mwanza na nikapanda gari usiku. Ghafla nikakuta mtu nimekaa naye pembeni, alikuwa ni binti mdogo tu. Alikuwa ni binti mdogo. Mara nyingi inapotokea hivyo, kwanza ninainamisha kichwa changu, maana simjui huyu mtu aliyoko pembeni yangu. Naambia Mungu, yawezekana umeniweka na huyu mtu, kuna kitu nataka umwambie, kuna kitu nataka umsaidie. Si bure mimi kukaa na huyu mtu. Baada ya dakika chache tumeenda hatua sio nyingi, nikaanza kumuuliza, dada, habari gani? He, umetoka wapi? He, unakwenda wapi? He, mimi napenda kumuuliza mtu maswali.
Nikamuuliza, nikaja kugundua yule dada alikuwa na shida. Alianza kuzungumza kwa machozi, akaanza kulia kule ndani ya gari. Nikaanza kumwombea, nikaanza kumtia moyo, nikaanza kumsaidia, nikaanza kumshauri, nikamwambia vitu vingi. Nikajikuta tunaenda nusu ya safari ninaongea na yule dada, na nilimwombea sana, na hata alipofika mpaka leo nawasiliana naye, kwa sababu ninajua kwamba hili ni shamba la Mungu. Na nikamwambia nitakuelekeza kanisa utakalo kwenda, uende pale usali na utahudumiwa na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Yule binti anaendelea vizuri sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna watu kadhaa niliwashuhudia hilo jambo mahali hapa baada ya mimi kurudi. Unapokaa mahali popote ukaona Mungu amekupa nafasi ya kukaa na yoyote, huwezi kujua kwa nini Mungu amekuweka kuwa na naye. Usinyamaze, usifunge kinywa chako, mwambie. Nilikuja kugundua dada alikuwa na shida, alikuwa na mateso, alikuwa na uchungu. Akaanza kunielezea mambo aliyopitia, nilimhurumia. Nilimhurumia. Hata mimi mwenyewe aliniogopesha. Mambo aliyopitia yalinihuzunisha. Nikamwambia kwa habari ya Kristo, nikamwambia vile Mungu anampenda, nikamtia moyo wa kuingia kanisani, na amefanya hivyo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mahali popote unapokaa, iwe ni kwenye basi au unawezekana unatembea na mtu ukatembea naye akaanza kuambia habari ya mvua ni nyingi, mahindi yamekuwa na nini na nini. Ukipata neema, penyeza injili. Huwezi kujua kwa nini Mungu amefanya uambatane na yeye. Huwezi kujua, huwezi fahamu. Kwa hiyo mwambie neno la Mungu, usinyamaze. Wapo watu wanapita katika shida nyingi na wanahitaji kusikia neno la Mungu katika masikio yao. Hebu nizungumze jambo hili la nne. Nafikiri wote nimeshazungumza, nizungumze jambo la tano ambapo hapa nitasimama simama kidogo. Lazima kanisa hili likue sana, na itakuwa muhimu kwa kanisa hili kukua sana, kwa sababu Mungu anaweza kaleta watu wengi ambao tukapata na watu ambao wanaweza kawa waajiri wazuri. Waajiri wazuri. Tunaweza tukapata waajiri wazuri watakaolisaidia kanisa pia. Hebu nizungumzie hili. Unajua kwenye watu wengi Mungu anaweka vitu vingi sana ndani ya watu. Mungu anaweka vitu vingi sana ndani ya watu. Na kila mtu kuna kitu anacho cha tofauti. Ukikaa na watu vizuri, kuna vitu utajifunza, kuna vitu utavijua ambavyo hukutegemea utavijua. Na wanapokuja watu wengi, Mungu anaweza akaleta watu ambao wakawasaidia watu kanisani, wakapata hata ajira, wakapata hata kipato fulani, wakapata hata channel fulani za kifedha, lakini kupitia watu. Nizungumze hii mfano, nitakupa andiko baadaye. Nizungumze hii. Kuna wakati fulani tulikwenda kwenye mkoa fulani, tukakuta kanisa fulani dogo tu kijijini, na lile kanisa lilikuwa si kubwa sana, liko namna fulani, ila ndani kulikuwa na watu wenye nguvu sana. Lakini tukapata ushuhuda wakati wakifanya ushuhuda, aliokoka bwana mmoja, alikuwa ni bwana shamba katika ule mji, akaokoka akaingia kanisani. Baada ya kuingia kanisani yule bwana, Mungu akasema naye, kwa nini usilisaidie kanisa? Kwa nini usiwasaidie watu wa Mungu ili vipato vyao viweze kuwa vizuri? Kwa hiyo siku moja akakaa na watu, akaanza kuwafundisha kilimo cha kisasa. Akaanza kuambia vile ambavyo wanaweza kuwa na shamba zuri na likawaingizia pesa nyingi. Akawashawishi na kuambia vitu vingi vilivyowasaidia vikajenga ufahamu wao. Watu wakaingia kazini, wakaanza kusafisha mashamba yao, wakaanza kulima, wakapanda kama vile alivyoelekeza. Wanasema katika wakati ule, kwa kuwa walikuwa wanamsikiliza yule bwana, watu wakavuna sana, wakauza mno, hasa wale waliokuwa kanisani, na Mungu akawabariki mno. Kwa hiyo vipato vya watu vikakua ghafla, wakaweza kumtolea Mungu, wakaweza kujenga jengo lao, wakaweza kufanya mambo mbalimbali, kwa sababu kuna jinsi ambavyo Mungu aliwabariki.
Kwa hiyo wapo watu wakiingia ndani ya kanisa wanakuwa msaada kwa wengine. Mwingine anaweza akakupa channel hata namna gani unaweza kufanya kitu fulani ukapata fedha. Mwingine anaweza kupata wazo namna gani unaweza kufanya ukaingiza fedha kwa namna fulani, biashara gani, shughuli gani. Kwa hiyo ikawapa watu akili kwa haraka sana ili kuweza kufanya vitu fulani fulani na kufanya maisha yao kuwa bora. Nazungumzia umuhimu wa kuwa na watu wengi, kuwa na kanisa kubwa. Mungu ataleta watu wa namna hiyo ambao watatusaidia, ambao watakusaidia, watakutia moyo. Inawezekana una shamba kidogo lakini akakutia moyo na ukakuta umefanya kitu kikubwa kikakuingizia kipato. Kwa hiyo watu hawatalialia tena hapa, oh jamani hali ni ngumu. Ni hapana, kwa sababu kuna mtu amewekwa katikati ya watu anayewasaidia wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kushuhudia na kuleta watu, kwa sababu kuna watu wazuri ambao tutawapata ambao wako nje bado, ambao wanaweza kulisaidia kanisa kwa sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana mawazo mazuri, wana akili, wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kusaidia watu, wana elimu ambao sisi wengine hatunaga. Mimi naweza kukufundisha neno lakini sidhani kama naweza kukufundisha habari ya kilimo. Sijui kilimo sana. Inawezekana nalima lakini sidhani kama ninafahamu sana utaalamu wa kilimo. Lakini kuna mtu anaweza kaingia hapa akamfundisha mtu. Wakati mwingine nikamsikia mtu mwingine alikuwa yeye wanasema alikuwa na kama tuazi yake, alikuwa na tuazi amefungua. Sasa kipindi kile cha corona biashara hiyo ikayumba, watu wakawa hawapokei wageni na kuwapeleka kwenye mbuga, kukawa hakuna iko kitu kabisa. Kwa hiyo akapata hasara, akaingia katika tabu kubwa, maana alikuwa ameshaweka vitu vingi na nini, magari yako mengi, ofisi kafungua, lakini hakuna pesa. Sasa wakati anafikiria nifanye nini, akakosa mpaka pesa ya chakula, akakosa kila chochote. Akiwa anaenda kwenye kanisa lao, ilikuwa ni kanisa la vikundi pia, anasema kwenye kikundi akaingia kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ametokea chuo cha mifugo, amesomea ya kiserikali kabisa. Lakini sasa kipindi kile watu walikuwa hawaajiriwi sana. Kama utakumbuka nani, kipindi kile cha rais aliyopita, wengi hawakupata ajira. Serikali ilisitisha mambo ya ajira. Kwa hiyo kaka alikuwa amemaliza vizuri, lakini akawa hana ajira, yuko mtaani. Sasa yule baba alipomwona yule kijana akamwambia, je, tunaweza tukafanya kazi pamoja? Wakakubaliana, tunaweza tukafanya kazi. Tunaweza tukafanya kazi tukafungua, tunaweza tukapata fursa, tununue eneo, tufuge kuku, tuweke na nini na nini, kila kitu kikae vizuri, mimi naweza kusimamia huo mradi ukaenda vizuri. Yule jamaa alikuwa na magari yake, akauza moja, akanunua zinga ploti. Akanunua ploti, akaweka mabanda mengi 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 mengi, akaweka kuku. Yule jamaa akaanza kusimamia. Akaajiri mtu mwingine, ukiacha huyo ambaye alikuwa kama daktari na ndio kama bwana shamba, akaajiri meneja masoko wa kutafuta masoko, akafuga kuku. Kuku wengi, anaweka kama kuku 5,000 kwenye shamba. Akaweka bwana masoko, yani wakifika wiki tatu yule mtu wa masoko kashatafuta kila pali pa kuwapeleka, anachukua anaenda anasambaza. Akitoa kuku 5,000 ana milioni za pesa. Akawa analipa watu, akaajiri watu zaidi ya 30 ndani ya kanisa moja hapa pamoja, watu zaidi ya 30. Akichinja siku anachinja, nakwambia atatoa nyama zitapelekwa kila pahali, kwa sababu kuna watu wa masoko wanasambaza kwenye huko kwa wapika chips wanasambaza, huko kwenye ma supermarket wanasambaza, kwa mahoteli wanasambaza. Kwa hiyo wanachinja nyingi sana. Wakimaliza watatoa na firigisi, watazifunga vizuri kwa parcel, zitauzwa. Kwa hiyo unakuta anapata pesa yule mtu nyingi kupita kawaida, na akaajiri watu ndani ya kanisa zaidi ya 30 ambao wanafanya kazi kwenye shamba lake. Kwa hiyo huyu mmoja akawa baraka ya kufanya wengi wapate ajira. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Akawa sababu ya watu zaidi ya 30 ndani ya kanisa hili kupata ajira. Watu wanaotoka wanaenda kazini wanarudi, lakini kwa sababu ya kupitia mtu mmoja na kijana mwingine ambaye alikuwa maisha yalikuwa namna fulani. Na wale watu wamebarikiwa. Ukimwona yule kijana ambaye alikosa ajira, ukiwaona wale watu wote maisha yao yamebadilika, lakini kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja tu.
Wakasaidiana kimawazo, wakachanganya mawazo pamoja, wakafanya kitu kikatokea, na watu wakapata kazi, na watu wakapata ajira. Hebu watu wa Mungu tushuhudie, kwa sababu kuja kwa mtu mmoja kutasaidia kanisa na kutawasaidia wengine. Kuna faida sana linapokuwa kanisa kubwa. Kuna vitu mbalimbali watu wanavyo ambavyo vitamsaidia mmoja kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta watu kwa Kristo, wasaidie. Hebu tusome kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 34. Tusome Matendo sura ya 4 32 mpaka 34.
Nitasoma. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda.
Hiyo 30 ngapi yasoma?
33.
Ehe, endelea. Ehe.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Asante sana. Ile analizungumzia ile kanisa la Matendo, kwamba kuna namna walikaa wakaishi na kuweza kusaidiana. Walisaidiana kiasi kwamba ikafika pale wala hakukuwa na mtu mwenye hitaji. Hakukuwa. Kila mtu alitoshelezwa, kila mtu alikuwa na mahitaji, kila mtu alikaa vizuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya ile kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi ndicho ninachokizungumzia. Anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Kwa nini? Waliweza kutoshelezana wenyewe kwa wenyewe, lakini ilitokana na nini? Na ule ushirika waliokuwa nao pamoja. Kwa hiyo unapowaleta watu, kuna watu wana hazina, wana vitu ambavyo vitakuja kutusaidia sisi sote ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhudia mtu, wewe shuhudia tu, alete kwa Kristo. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yao ambavyo vitakuja kulifaa sana kanisa na kuwasaidia watu wa Mungu. Hebu nizungumze jambo la sita, umuhimu wa kuwa na watu, kanisa kuwa na watu wengi, kanisa kuwa kubwa. Lazima kanisa liwe kubwa kwa sababu ili mahitaji ya watu yaweze kujibiwa. Ni lazima tuwe na kanisa kubwa hapa ili mahitaji ya watu yaweze kujibiwa. Ninazungumza mahitaji, nifafanue ni nini nataka kuzungumzia. Unajua, wanapokuwa watu wengi kunaleta urahisi wa kijana kupata mchumba au mtu kupata mke au mume. Inaleta urahisi sana kwa sababu watakuwepo watu wa kutosha wengi ndani ya kanisa. Kwa hiyo huku kwa huku, wenyewe kwa wenyewe wanaweza wakachumbiana, wakaoana. Ni ile inafanya kanisa linakuwa na harusi nyingi nyingi sana, kwa sababu wapo watu wengi wa kutosha. Haitakuwa rahisi tena kwa watu kutoka nje na kwenda kuanguka na kufanya vitu visivyo sawa. Hapana, kwa kuwa kutakuwa na watu tele ndani ya nyumba ya Mungu ambayo itafanya watu kuona mara kumi, nimchukue yule, nimchukue dada katika Bwana, kaka yule katika Bwana na nini, na mambo yakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapowaleta watu kwa Kristo, inawezekana wanajibu hitaji la mtu fulani. Sijui kama unanielewa. Unapomleta kaka au dada ndani ya kanisa, inawezekana unajibu hitaji la mtu fulani ambaye amekaa, naomba Mungu nipatie mwenza, Mungu nipatie mume, Mungu nipatie mke. Inawezekana unajibu hitaji la mtu fulani. Mtu fulani akabarikiwa, akamshukuru Mungu, lakini kwa sababu ya ile kazi uliyofanya. Leta watu kwa Kristo ili watu wapate kujibiwa mahitaji yao, ili watu wapate kukutana na hitaji lake. Kwa hiyo usiache kushuhudia, ila usifanye ile design. Kuna watu wana design yao, anamleta mtu alafu huko kondo mambo yanaendelea, mnaunganisha huko huko moja kwa moja, alienda kuvua. Wewe mlete ampende Kristo kwanza kabla ya kumpenda mtu. Mbona mmenyamaza? Ampende Kristo kabla hajafanya nini? Hajapenda mtu. Akija amempenda Kristo, atashikamana na Kristo. Wewe utakuwa ni jambo la pili, alafu maisha yatafanya nini? Yataendelea. Kwa hiyo watu wanapookoka, kuna watu wanajibiwa mahitaji yao, kwa sababu kuna mtu anapata mke au anapata mume ndani ya kanisa. Yale mambo ya kuhangaika hangaika huko na nini yanakuwa hayapo, kwa sababu hitaji lake litajibiwa Ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho ninachomaanisha. Hakutakuwa mtu mwenye hitaji. Watu watakuwa na mahitaji, watu watakuwa wamejibiwa. Tutakuwa na kaka na dada. Nakuta niliona pahali fulani kanisa, watu vijana ni wengi na wengine wamekaa namna, alafu wanafika pale hawawezi kuoa, hawana pesa. Mchungaji tu anatangaza anasema, jamani, mwenye mchumba tunafunga harusi hapa. Wewe njoo na gauni lako na nini na kila kitu na tai yako na suti yako, tutapika ubwabwa hapa, alafu tutapamba, alafu tutakuwa na keki moja kubwa ya watu wote. Angalia hiyo fujo yake itakayotokea hapa. Wewe nenda kamalizane tu huko kwa wazazi. Ukija hapa kila kitu kinaendelea sawa sawa. Yaani utaona mfumuko wa watu, kila mtu anataka. Hiyo inaonyesha kwamba wanashindwa hapo, lakini inakuwa rahisi, wanasaidiwa hata na kanisa na wanaweza kuendelea vipi. Inakuwa ni hitaji la watu. Watu wana mahitaji hayo. Na wengi mpaka wanakaa wanazeeka, lakini ameshindwa kwa sababu tu hana hela, hajui afanyeje, atoke wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukishuhudia, tukileta watu, kuna watu watajibiwa mahitaji yao kwa kupitia yule uliyemleta. Kwa hiyo ni vizuri ufanye kazi ya Mungu. Vizuri ufanye kazi ya Mungu. Vizuri ufanye kazi ya Mungu. Na hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ni kazi ambayo huwa naipenda sana kushuhudia. Napenda mno. Nakumbuka wakati niko na wazazi wangu alafu hawajaokoka, ilikuwa inanipaga shida sana. Kila leo nilikuwa nikija nakuja na mfumo mwingine. Cha msingi tu aende kanisani. Cha msingi tu wamjue Kristo. Namshukuru Mungu, ilifika pahali pamoja na kuwaombea wakaja kuokoka wote, wamekufa katika Bwana wakiwa wanajua Kristo Yesu. Usikubali ndugu yangu kukaa na ndugu na jamaa ambao huwezi kumwambia chochote. Kuwa na wazazi, kuwa na rafiki ambaye huwezi kumwambia kitu chochote kuhusu Yesu. Utakuwa umemsaidiaje? Jaribu kufikiri siku mmefika ndio mmeenda mbinguni. Unamwona vile anatupwa kwenye moto, alafu atakuona atakwambia ndugu yangu mnisaidie basi. Hutakuwa na namna ya kumsaidia. Msaidie sasa hivi. Msaidie sasa hivi. Furaha yetu tufike tunyakuliwe wote, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri usiache kumwambia mtu. Tafuta wakati mzuri ukae naye. Ukiwa wewe naye hakuna kitu kinamsumbua. Alafu zungumza naye kwa habari ya upendo wa Kristo. Zungumza naye kwa habari ya kumjua Kristo, na utaona umepata watu wengi na wengi watamjua Mungu. Na hasa alafu napenda Roho Mtakatifu ni mzuri. Nakumbuka siku moja nimetoka nje tu hapa. Tena nilikuwa nimefungua mlango wa mbele, nikatoka nje nikasimama. Nimesimama nikamwona kijana mmoja anazunguka zunguka hapa. Nikamwambia, niko na mtu fulani. Nikamwambia nataka nimuite yule kijana pale, alafu nizungumze naye neno la Mungu. Hatukutumia dakika 5, yule mtu akakubali Kristo, akaokoka, tukamwombea na yupo kanisani mpaka leo. Na hatukutumia hata dakika 10, hatukutumia. Baada ya kumuita kuongea naye, sikutumia dakika 10. Yule mtu alikubali neema. Na ujue kwamba ilikuwa ni mavuno yaliyo tayari. Mpaka sasa tunapozungumza yupo hapa kanisani. Sasa kuna mtu inawezekana ni tu wewe hujaweza kumwambia, ila hebu mwambie, usinyamaze. Mweleze kwa habari ya upendo wa Kristo, umfanye aje kanisani, amjue Kristo, ajifunze mambo mengi, atakuwa mtu mzuri na atakushukuru sana siku za mbele kwa sababu ya kile ambacho umemsaidia au akakipokea kwa kupitia wewe. Hebu nizungumze jambo la 7. Lazima tuwe na kanisa kubwa hapa kwa sababu kuna sababu. Mawasiliano na mahusiano yatajengwa. Mawasiliano na mahusiano yatajengwa. Lazima tuwe na kanisa kubwa kwa sababu mawasiliano na mawasiliano yatajengwa. Hebu tuangalie katika Wagalatia 6 mstari wa 10. Wagalatia 6 mstari wa 10.
Galatia.
Hasa jamii ya waaminio.
Asante sana. Anasema kwa kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waaminio. Ameweka pale kile jamii ya waaminio. Liangalia hilo neno sana. Hapa amezungumzia kuhusu jamii ya waaminio. Kanisa linapokuwa kubwa, utaona watu wakitendeana mema kwa sababu ya neno la Mungu litawatia moyo katika hiyo, watu wataanza kutendeana mema, hasa jamii ya waaminio. Kuna kitu kimoja kiko ndani ya watu waliokoka. Kabla hajamfanyia mema mtu wa nje, atatafuta kufanya ndani ya kanisa. Sijui kama mnanielewa. Hiyo unaweza kaiona wakati ule wa Dorcas. Biblia inamtaja yule mwanamke alikuwa anaitwa Dorcas. Biblia inasema alikuwa akishona mavazi. Inawezekana yule mama alikuwa ni fundi, akawa anashona mavazi, lakini akishona alikuwa akiwashonea watu na kuwagaia watu mavazi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanavaa wanapendeza. Inawezekana ukiingia kwenye lile kanisa watu walikuwa smart kweli kweli, lakini kwa sababu ya huyu dada alikuwa akitenda mema hasa kwa jamii ya waaminio. Sijui kama unanielewa. Kwa maana hiyo, tunapokuwa na kanisa kubwa na watu wakajifunza hili andiko, utaanza kuona majibu ya watu yakijibiwa mmoja baada ya mwingine. Watu watajifunza kutendeana mema. Kwa hiyo wakati wanatendeana mema, anaweza akaona mtoto wako ana shida, hata nyamaza, kwa maana kumejifunza kutendeana mema. Atatenda mema kwa ajili ya yule mtoto wako, atatenda mema kwa ajili ya nyumba yako, atatenda mema kwa ajili ya yule, atatenda mema kwa ajili ya yule. Kwa hiyo mahitaji ya watu yatakuta yakijibiwa mmoja kwa mwingine ndani ya kanisa. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Anasema hivi, angalia ile andiko sana. Anasema kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, kadiri Mungu anavyokubariki, kadiri Mungu anavyokusaidia, kadiri upatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Ndivyo Biblia inatuambia. Watu wakaja wakajifunza hiki kitu, kuna mahitaji ya watu watajibiwa kabisa kabisa. Kuna watu wataguswa katika maeneo mbalimbali kabisa kabisa, kwa sababu Mungu atakuwa amewapatia nafasi, watawatendea watu mema. Utaona wale watu wenye shida na mizigo wakitendewa mema. Utaona watu wakifanyiwa fadhili. Utaona watu maisha yao yakibadilishwa. Lakini yanafanyika wapi? Ndani ya kanisa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa toka zamani, walijifunza hii. Ukisoma Biblia vizuri itakwambia. Unaweza kaona kanisa la Yerusalemu walipata misaada mingi sana. Unaweza ukakuta pale Biblia inaandikwa, Paulo anasema, jamani, mkumbuke na ile changizo tunayochanga kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu. Walikuwa wakifanya changizo, wakichanga ili ipelekwe kusaidia kanisa la Yerusalemu. Ni kwa nini ilikuwa hivi? Israeli wengi walikuwa wametawanyika katika maeneo mbalimbali. Na kwa kuwa walikuwa wametawanyika, jamii kubwa imetawanyika. Yale walikuwa kule makanisani kwao huko maeneo mbalimbali, kwamba ni Warumi, ni kwamba ni wapi, ni kwamba ni kanisa la wapi, wengine ni mataifa wako huko, wakawa wanaliangalia ile kanisa kwa sababu lile kanisa lilikuwa, yani walikuwa watu wakiwa watu wazee, watu wazima, walikuwa wakirudi nyumbani. Kwa hiyo kanisa lilikuwa limejaa watu wengi, watu wazima, wazee. Ndio maana unaona yale manunguniko wakisema wajane wa sehemu fulani hawaangaliwi kuliko aina fulani. Kwa kanisa lilikuwa limejaa watu wazima kiasi kwamba kwa eneo la uchumi halikuwa vizuri sana. Kwa hiyo makanisa mengine yalikuwa yakifanya changizo yakiwasaidia lile kanisa, wakawa wanakaa vizuri, wakawa wanaenda vizuri, kanisa likafanyika lenye nguvu, lakini pia kwa kusaidiwa na watu wengine. Hivi ndivyo walivyokuwa wakienda, hasa jamii ya waaminio. Kama umepata kitu basi waliangalia waaminio. Ni leo tu unakuta huku makanisani watu waamini huwa watakagi kusaidiana. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamini leo hawataki kusaidiana. Hebu angalia hii wiki toka imeanza, umeweza kumsaidia muamini hata mmoja jamani? Atuache wiki ile iliyopita jamani. Uliweza kumsaidia muamini hata mmoja, mtu ndani ya kanisa ukamsaidia kitu fulani? Hatujasaidia. Lakini ndio neno la Mungu ndivyo linavyosema. Ndivyo neno la Mungu linavyotutaka. Anasema kadiri upatavyo nafasi Na tuwatendee watu wote mema, hasa hasa tuwatendee watu wote, lakini hasa jamii ya waaminio, wale waliookoka. Ni Biblia inatutaka ufanye hivyo. Ukisoma Biblia utaona vile ambavyo watu kipindi cha Biblia waliweza kutendeana mema, waliweza kufadhiliana, waliweza kusaidiana. Na hiyo ndio kanuni ambayo inatakiwa hata sasa. Na hasa linapokuwa kanisa kubwa inakuwa ni nzuri sana. Hakuna mtu atakuwa na shida. Hutaitangaza shida ya mtu, jamani yule amepata tatizo, hapana. Kwa sababu wako wanajua kwamba mtu wa muhimu inapaswa kumsaidia ni muamini mwenzangu. Kabla sijamsaidia yule kule nje, ni muamini mwenzangu. Kabla sijamsaidia jirani, ni muamini mwenzangu. Kabla hujamsaidia jirani, ni muamini mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ehe. Kwa hiyo muamini ni mtu muhimu, na tunaona mfano wa kina Dorcas ilivyokuwa na walivyotenda kwa namna ya kipekee sana, wakiwasaidia rais kupata mafanikio makubwa sana sana katika hiyo tunapokuwa na kanisa kubwa, kwa maana tunaweza kutusaidiana. Hebu nizungumze jambo la nane ambalo ni muhimu sana, umuhimu wa kuwa na kanisa kubwa mahali hapa, kwa sababu mambo mengi yatafanyika kwa urahisi sana. Mambo mengi yatafanyika kwa urahisi sana kanisa linapokuwa kubwa. Mambo mengi yanafanyika vizuri sana kanisa linapokuwa kubwa. Ikiwa tuna mchango wa kufanya kitu, kama sasa hivi inawezekana tunachanga pengine sijui ni shilingi ngapi, lakini wakati huo kila mtu anaweza akatoa kidogo kidogo na kila kitu kikafanyika na jambo lile tukalisolve vizuri, kwa sababu tuko watu wengi. Kila kitu kitakwenda kwa urahisi sana kwa sababu ya wingi wa watu ndani ya kanisa. Tunataka kununua gari, ungekuta tumeshainunua kama tungelikuwepo watu wengi. Tunataka kujenga, tungeshajenga mapema kama tungelikuwepo watu wengi. Mambo mengi yanaenda kwa urahisi. Kwa hiyo kanisa kukua na kuwa na watu wengi ni muhimu sana, muhimu mno. Hata kama ni kijana anataka kuoa, ni kweli hatuchangishagi watu, lakini yeye mwenyewe anaweza kaongea na watu hapa wakafanya kila kitu kikaenda vizuri. Kila kitu kitakwenda kwa urahisi sana kanisa linapokuwa. Kwa hiyo ni muhimu tukazane, tushughulike, tufanye chochote ili kulifanya kanisa likue, kuanzia kwenye vikundi na hata mahali hapa, ili kurahisisha kazi. Unajua, nilizungumza hii Jumapili, katiba yetu inaturuhusu. Tunaweza tukawa na hospitali, tunaweza tukawa na shule, tunaweza tukawa na miradi mbalimbali, tunaweza kufanya hayo yote. Ngoja nikwambie, unaweza kaiona hospitali yetu kubwa hapa, ni kubwa kweli. Ile ilikuwa ni hospitali ya kanisa. Ni kanisa fulani na miliki ile nani hospitali. Na angalia hapa mkoani kwetu, hospitali nyingi utakuta ni za makanisa. Fuatilia. Sijui kama umeshafikiria. Shule nyingi ni za nani? Za makanisa. Nyingi zilizopo za makanisa. Fuatilia. Vyuo vingi ni vya wanani? Vingi ni vya makanisa. Kwa hiyo lazima kuwa na vision ya mbali. Tunaweza kuyafanyaje haya mambo? Ndio maana ni muhimu watu kuingia ndani ya kanisa. Hayo mambo yote yanaweza kufanyika na kufanyika kanisa kuwa bora sana. Tushuhudie watu, tulete. Tutabeba mzigo pamoja na tutafanya mambo makubwa mno, makubwa kupita kawaida. Makubwa kupita kawaida. Inawezekana ikaonekana mwanzo mmefungua hospitali ikawa ndogo. Kuna kanisa moja limefungua hospitali sio mbali sana, naifahamu hiyo hospitali ya kanisa. Wakaeka daktari, wakaeka manesi, wakaeka na wanatibu. Na kitu cha ajabu, wale watu wana upendo kweli kweli. Ukienda kwenye ile kanisa, nani hiyo hospitali yao, wana upendo kweli, wameiweka namna fulani, haina mazingira mazuri sana, lakini ule upendo wa madaktari na manesi, watu wote wanahamia kwenye hiyo hospitali. Watu wanahamia kwenye hospitali. Tena wakimaliza ukicheza watakuombea. I say, yani hata kama una kipepo kinakufanya unakuja kwenda pale, kinakutoka, unakuwa mzima. Lakini ni nini walichofanya? Ni mipango. Kanisa lilikuwa, wakaona sasa si hela za kula, tu invest kwenye hili, tufanye hili, tufungue shule, tuweke vile. Kuna mmoja hapa sasa hivi namuona kanisa fulani, naona sasa hivi wanafungua shule. Wameanza Mwaka jana nilisikia natangaza baby class, baby class. Sasa hivi nasikia standard 1, standard 1. Yaani ndio inaenda hivyo. Ndio inaanza hivyo. Kesho kutwa tutasikia darasa la pili, la pili, la tatu, la tatu, la tatu, la nne, mara shule jamani, kuna chekechea mpaka primary. Watakapo chekechea mpaka primary, chekechea mpaka primary. Baada ya siku mbili tatu, utasikia hao wameingia kwenye sekondari. Lakini vitu hivyo ni vya nani? Vya kanisa. Na mapato yanajulikana ni ya nani? Ya kanisa. Ni vizuri tushuhudie, tulete watu. Tulete watu ndani ya kanisa. Tunapokuwa na wingi wa watu, tunaweza kufanya mambo makubwa. Umuhimu wa kuwa na kanisa kubwa. Kuna kanisa la mama mmoja liko, nafikiri ni Afrika Kusini. Nafikiri linasimamiwa na mwanamke mmoja. Ila ni kanisa kubwa sana. Ukiona wakati wa ibada wanaabudu kwenye eneo kama uwanja kubwa sana, kubwa sana. Na lile kanisa sasa hivi kitu anachofanya hapa Tanzania, sio Afrika Kusini kwao, hapa Tanzania wameweka Tanzania, Kenya na Kongo na Sudani, wameweka program ya kuwahudumia wafungwa magerezani. Wafungwa magerezani wanapelekewa TV, wanapelekewa vifaa vya usafi, wanapelekewa Biblia, wanapelekewa nini, wanaenda wanafundishwa neno la Mungu, wanafanywa semina mbalimbali, wanaombewa na vitu mbalimbali, huduma za kiroho. Na wengi wamekuwa wakiokoka magerezani leo. Lakini ni huyo mama anaendesha na kanisa. Ana kanisa kubwa sana na amekuwa akifanya hiyo huduma. Ukiona wakati wanarusha picha za watu wanavyoomba, za watu wanavyookoka kwenye magereza, utashangaa. Na wengine wametoka kwenye magereza wakiwa wameokokea magerezani, leo sasa hivi ni wachungaji, wanafanya kazi ya Mungu. Wanafanya kazi ya Mungu, lakini kwa huduma ya huyu mwanamke. Ni ajabu sana. Ili kanisa ni kanisa kubwa, linafanya hiyo huduma. Lakini mnafikiri kitu ambacho kimempa nguvu ya kufanya hivyo ni kwa sababu ana umati wa watu wengi. Yeye hatafuti hela za kula tu. Inawezekana ni Mungu kamwelekeza, elekeza huko kwenye magereza. Na si andiko linasema jamani hivyo kwamba tunapaswa kuangalia watu huko waliofungwa, si ndio hivyo? Wangapi wanajua hilo? Watu wamenyamaza, naona watu wanataka kusikia injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya hivyo. Na ngoja niwaambie ni watu wa Mungu. Lazima tufike pahali twende na neno la Mungu linavyokwenda. Huyu mama yeye amefanya hivyo, amefanya vizuri. Ila unafahamu wale wenzetu wa dini ile nyingine, ukitaka kuelewa nenda pale Mawenzi. Kama umelazwa pale Mawenzi utawaelewa. Asubuhi kila siku watakupitishia uji, watakupitishia chai na kitafuno. Wangapi walishaona hicho kitu? Asante sana. Kuna wakati nililazwa pale na mtoto. Nikiwa pale wanakuja wanaswali hapo hospitali. Wanaingia kwenye wodi wanaswali kwanza nini na nini, alafu wanagaia jamani chai na kitafuno, chai na kitafuno te. Ila uone Mkristo hata huyu sijai kuonaga. Nilikaa pale sijui siku ngapi, sijui kama wapo jamani. Kuna Wakristo walishaona wanafanya hiko kitu? Lakini wao kila siku asubuhi na mapema utaona wanawake wakifanya hiyo kazi. Wanapita wakiwapa chai watu, wakiwapa kitafunwa, wanaondoka. Na watu wanawapenda. Wanawapenda, yani siku asipopita wanatamani hata kulia machozi. Wanatamani hata kulia machozi. Lakini hiyo ni michango ya watu msikiti fulani. Bwana asifiwe. Ni watu fulani wanafanya hivyo, alafu wanawasaidia watu. Ndio maana ni muhimu sana kanisa kukua. Tuwe na watu wengi, tuweza kufanya hayo yote. Tuweza kufanya hayo yote. Tunaweza kuihudumia jamii kwa njia hiyo pia. Ndio maana nakwambia ni vizuri tushuhudie na tutamani kwa nguvu yote kanisa likue, ili tuhudumie jamii pia, ili tufanye vitu mbele za Mungu, ili tufanye vitu kuwa vyepesi, ili tufanye mambo mbalimbali ambayo anaweza akalisaidia kanisa pia. Tunapokuwa wengi ni rahisi sana. Wale watu ukiwakuta, utakuta watu wamepanga foleni wanawasubiri.
Saa ngapi watakuja? Na wengi wamechukuliwa na vile vitu, wengi wamechukuliwa sana, wakaingia kule kwa sababu ya ule wema kidogo tu anaofanyiwa, wema kidogo tu anaofanyiwa, ni kitu kidogo sana wanafanyiwa, lakini kimewazoa walio wengi na wakachukuliwa wakaenda huko. Nazungumzia umuhimu wa kanisa kukua likawa kubwa, na ni muhimu sana likue, na ile la kwetu ni muhimu likue kubwa sana. Nafikiri tutafanya mambo mengi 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 sana kwa urahisi kabisa na vizuri mno, tukiwa na amani bila kumwelemea yoyote, kwa maana Mungu atakuwa ametubariki. Tutakuwa na watu aina mbalimbali ambao wanaweza kufanya mambo mengi kuwa mema na mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa jamani, watu wa Mungu?